Bwana.
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Haya maneno yametoka kwa huyu akida. Kanisa liliona imani ya ajabu, likachukua haya maneno. Sasa nikajiuliza nilipokuwa na tafakari, na mimi nimepokea Ekaristi mara nyingi tu, ninasema maneno haya. Hivi kweli mambo yanakuwa kama ninavyoomba katika ile misa takatifu? Yale ninayomwomba Yesu katika ile misa takatifu yanakuja yanafanyika hivyo hivyo? Sasa hapo ndio tunarudi katika ukomavu wetu wa imani ukoje? Je, tumemjaa Yesu? Tuna imani isiyotikisika kwa Yesu, kwamba yeye kwa kweli tunaposema mimi sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, neno tu, sema neno tu. Na mtu ambaye anaumwa sana, anaumwa sana, sema neno tu. Ana mgonjwa wake yuko kule hospitali, ni mama, ni baba, ni kaka, sema neno tu. Yuko kwenye hali mbaya kiuchumi, alikuwa anaomba siku hiyo alao asaidiwe tu apate 100,000 imsaidie kufanya safari yake kwenda Dar es Salaam au Morogoro, akamwone mtoto wake au akafanye hili na hili. Sema neno tu. Sasa bila shaka ndugu zangu, tunasema mara nyingi hivyo, lakini hatupati. Ni kwa nini? Kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu imani ni dhaifu. Imani ni dhaifu. Tunaposema hivyo hatuingii ndani kabisa, na tujue kwamba tunamwambia nani na ni nani yuko mbele yetu. Tunasema kwa mazoea, tunasema kwa mazoea. Ni mara ngapi tu tumepokea Ekaristi Takatifu mimi na wewe? Ni kwa nini yale ambayo tungeomba yabadilike niyapate bado yanabakia hivyo hivyo tu? Lakini kuna ushuhuda pia bila shaka hata kati yetu, iwe ni maaskofu, iwe ni mapadri, iwe ni mimi, iwe ni nyinyi, bila shaka kuna wakati ambapo tumesema hivyo, kwa sababu katika Ekaristi Takatifu, ndugu zangu, tumefika mwisho, hakuna tena, yuko pale katika nafsi. Ndio maana tunasema ni sakramenti hii kuu, sakramenti kubwa hiyo. Ni sakramenti, maana yake ni alama, lakini wakati huo huo ni uhalisia. Nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo yuko pale in fullness, yani katika utimilifu wake. Sasa tunaposema hivyo, bila shaka wale wanaosema kwa imani thabiti, kwa hakika mnaona miujiza. Wengi hapa mnaweza kutoa miujiza, kutoa ushuhuda wa miujiza ambayo mmeipata katika Ekaristi Takatifu mnaposema maneno haya, maana wewe uko ni convinced kabisa, uko unaamini kwa dhati 100% kwamba ingawaje kwa nje ni mkate, lakini nafsi ya Yesu Kristo aliye Mungu, aliyebeba mamlaka, uwezo wote na amri, yuko ndani ya umbo hili. Wale wanaofanya hivyo wanaona miujiza. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Yesu atuimarishe katika imani kwake, kwa sababu sisi Wakristo wa Katoliki tunayo bahati kubwa mno. Hakuna tena kitu kingine chochote Mwenyezi Mungu angeweza kutupa baada ya kutupa Ekaristi, maana ametupa yeye mwenyewe. Hakuna tena kingine chochote Mna mapadri hapa. Hivi mnafahamu mapadri ni nini kwenye kanisa kweli? Yaani mna mapadri wanaolala hapa, wakati mwingine wanakuja wawili, wakati mwingine unaona tano, leo unasikia wanajasali hapa sijui watakuwa sijui 100. Sasa ukiangalia kwenye infrastructure, yani miundombinu, mnakwenda. Ukienda kule nyuma kule, mimi nilienda kule nikaona jinsi ambavyo ule sijui ni mtaro, sijui ni ukuta unajengwa kule, yani kwa mara moja tu umeshapanda. Sasa huku mnakuja mmeingia hapo tu juzi, baba paroko aniambia nije nikaangalie sijui mbariki, nikaingia hapa usiku akaniambia nirudi tena, ndio maana nimerudi asubuhi hii. Sasa haya mambo yanayoendelea kwenye parokia yenu, hivi mnayaonaje katika macho ya imani? Mnaonaje? Mnaona ni nini? Si nyinyi, ni Yesu anafanya tu, anawainua, maana anawapenda, anawainua ili awavute muweze kuanguka magotini, na kama huyu wewe kwa kweli ustahili, sisi hatustahili kupokea mambo makubwa kama haya. Asante Yesu, asante, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye ukuu. Asante, endelea kutuinua tukufahamu zaidi. Ni lazima msione, hakuna, sisi hatuna chochote tunachoweza kufanya sisi wenyewe bila nguvu ya Mungu. Hatuwezi kufanya chochote bila msaada wake, bila yeye kutuinua hatuwezi chochote, bila yeye kubariki na kuweka mkono wake. Nyumba linajengwa, linaenda kidogo, msingi unaanguka, linajengwa, mvua inakuja inaangusha, inajengwa, upepo unakuja unaanguka. Nyinyi mnakwenda tu, mnakwenda tu. Je, inawapa tafakari? Yesu anaweza kufanya kazi kwa namna mbili. Anaweza kuona imani ambayo imeiva, imekomaa, ni machua, ni machua kabisa, yaani maturity katika imani. Hapa naona hapa kuna ukomavu wa imani, sitaki tena kuona kitu kingine, ni kutenda tu. Naona yule aliyekwenda kwake akamwambia Bwana Yesu, alikuwa mkoma, akaniambia ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu pale pale akamwambia nataka takasika, maana aliona sasa huyu amejaa imani, amekomaa katika imani, ile maturity iko juu. Na hivi hakutaka wala kumwambia kwamba yaani kwa nini Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Lilikuwa limejaa ukoma kote kote. Yesu akamwambia nataka takasika. Pale pale akatakasika. Ehe, anaweza kufanya kazi hiyo. Yesu anafanya kazi pale anapoona imani imejaa, kama kwa huyu mkoma, kama kwa huyu akida. Lakini wakati mwingine anafanya ili atualike katika imani. Na mimi naona hiyo inaingia sana kwetu. Sio kwamba hamna imani. Maana kama mna imani inayofanana na huyu akida, si mngekuwa mmeshafanya miujiza. Kwa nini mseme siku moja Yesu huyu ndio tazama mwana kondoo, tazama huyo ondoa dhambi, heri hao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Eh Bwana stahili. Sasa useme na useme eh Bwana stahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu. Basi useme eh Bwana Yesu, nakuomba hii ofisi imalizike na kule nje kote na yale yote ambayo tunadaiwa, naomba uyafanye, yani tuweze kutajwa parokia huu mwezi wa 12. Mbona hamjasema hivyo? Kama mna imani, imani bado ni chini kama ya kwangu bila shaka. Kuna mambo mengi ambayo nimesali sijaona. Imani haijakomaa. Imani haijakomaa. Lakini sisi kwa bahati tuko kwenye hilo kundi la pili. Anafanya mambo ya ajabu kwetu ili atuinue tuseme, jamani hapa ni nini? Kweli kabisa haiwezekani. Mengi tu mimi na wewe. Lakini huwa hatukomai katika imani. Tunaona ni kawaida tu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, atusaidie pia kuweza kuona hiyo. Na tuanguke magotini tumwambie Yesu, sio mimi, ni wewe tu, sio imani yangu, ni wewe tu, kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya ulinzi wako, kwa sababu ya kujali kwako. Naomba basi, yani kwa kuona haya nijalie, maana zawadi, imani zawadi ya Mungu, ni zawadi ya Yesu pia. Bila kupewa hatuwezi kujipatia tu, ni zawadi ya Mungu. Basi mwambie kwa sababu hii, hebu naomba uniongeze kwenye imani, niongeze tu, niinue, nikuamini zaidi, nikuamini zaidi, maana sasa yani wewe ndiyo yote kwangu, ndiyo yote kwangu, na nikiwa na wewe yani kwa kweli nitapata faraja wakati wote. Tuingie hapo, sisi tuko kwenye hilo kundi la kuinuliwa kwa miujiza mingi tu ambayo iko kati yetu, katika nafsi, katika familia, katika jumuiya na katika parokia hii. Tumuombe endelee kutuinua, tusipokee tukaona kwamba ni kawaida. Kawaida gani? Kawaida gani? Nafikiri kwamba mshachangia fedha. Hizo fedha zisipopata baraka ya Mungu, kwanza zinaibiwa yote. Ndio mnakuta kwamba kwenye maparokia wameingia mpaka wezi. Wezi wanatoka wapi? Wanaiba fedha za sadaka.
Nakuomba uniongeze katika imani. Haya yote sio mimi, ni wewe. Na nakuomba basi niongeze katika imani, nikuone kwamba ni wewe, na uendelee kufanya mambo makubwa zaidi katika nafsi yangu na katika yote ninayofanya. Tumwombe Bwana Yesu atuongezee imani